Poa.
Niko poa.
Eti wewe unawaza ili ongezeko la single mothers mtaani ama hapa nchini, sababu yake kubwa ni nini? Yaani chanzo chake ni nini?
Chanzo cha kwanza ni kukosa elimu ya uzazi wa mpango. Ya hiyo ndio main reason. Alafu pili ni kwamba most men ile wanaogopa majukumu, yani wanakimbia majukumu yao kama baba, ile like how will I start to take care of this kid, yani nitapata wapi pesa ya kumlea huyu mtoto. Nakuta wengine bado hawaja make it in life, kwa hiyo ndio maana wanaogopa sasa, instead of taking care of the family na kuwa responsible, the only reason ambao wanakuwa nayo ile ni ku run away. So I think that's the main reason ambao mimi ningeweza kuitoa, unless otherwise labda no, I think that's it.
Kwani si kuna nini? Si kuna wanaume ambao ni matajiri lakini bado pia wana wanawake ambao wamewazalisha na wawalea watoto wao, si wapo?
A few, I can tell a few in comparison to vijana ni few sana, very few.
Okay. Alafu pia kuna wanawake pia ambao wana pesa na wao wanatamani kuwa single mother. Kitu gani ambacho pia kinawashawishi wao wawe hivyo?
Most likely naweza nikasema ni how they are treated in the family. Unakuta they don't get, yani ni kwamba a man anakuwa dominant, yani sijui how, I don't know how to say this thing, lakini naweza nikasema ni kwamba anakuwa kama controller, everything anataka kuwa in charge, yani hampi mtu zile rights, instead ni kama anakuwa anamuonea, yani hivyo. Well, I don't know, sijui niseme, kuna neno lipo lakini kwa sasa I don't remember, lakini hivyo ndo naweza nikasema.
Okay, asante.
Thank you.
Shikamoo.
Marahaba wanangu.
Naomba nikuulize swali.
Mhm.
Eti ili ongezeko la wa single mothers, yani ili ongezeko la wamama ambao wanalea watoto peke yao limekuwa kubwa sana. Wewe unahisi nini ni sababu?
Sababu inakuta ni wanaume wamekuwa walevi sana, hawawezi kulea watoto. Ukimuuliza mahitaji ya watoto anakukimbia. Kwa hiyo ndo watu wanaamua kujishughulisha na biashara ili waweze kulea watoto wao, kwa sababu ni wewe umemzaa, lazima ujishughulishe uweze kumlea.
Oh.
Eh,
Lakini pia wadada, naona wadada wengi wanapenda tu kuzaa alafu hawapendi kuolewa. Kwani hiyo wewe unaionaje?
sio kwamba hawapendi kuolewa, unakuta ule kijana kashamkataa kuanzia akiwa na mimba. Sasa wewe kama mtu amekukataa kuanzia ukiwa na mimba, ukishazalia kwa wazazi wako, akija kukuchukua utamtaka?
Siwezi kumtaka.
Sasa ndio lazima uchukue maisha yako, useme wacha nipambane na hali yangu, kwa sababu kama umenikataa nikiwa na hali hiyo, so unataka kwenda kunibebesha tena ingine ili uweze kuniacha tena.
Oh. Sasa wewe kama mama unawaambia nini watoto wa kike juu ya hili swala?
Akikutana na watu kama huyo, kama amempenda, amwambie tu kama umenipenda, twende ukajulikane kwa wazazi wangu kwamba umenipenda, tuweze kuoana. Kama hutaki basi kila mtu afuate maisha yake.
Oh, kwa hiyo hii kitu cha habari za kuwa na mama, yaani kuwa mwanamke analea mtoto wake peke yake sio kizuri kwenye jamii.
Sio kizuri, isipokuwa sasa inabidi iwe, kwa sababu vijana sasa hivi hawaeleweki.
Neno moja kwa watoto wa kiume.
Eh?
Neno moja kwa watoto wa kiume.
So, unamwambia tu ukikutana na msichana wa mtu usimchezee. Kama unataka kumuoa muoe, kama vipi au muishi pamoja.
Haya, asante. Haya mama, asante.
Haya.